Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Maisha ya dunia ni maisha mafupi sana, ni umri mdogo. Yafaa tupatilize huu umri kwa mambo mazuri. Yafaa tusikubali dakika zetu kupotezwa ovyo. Naam, mara nyingine husema rawihul quluba sa'atan fasaa, lakini moyo wa Muislamu ambao tayari ushaingia kwa Mungu, ile ibada yenyewe ni rawihul qulub. Sasa ukisema usifanye ibada kwa sababu hupumbaza moyo wako, ina maana ibada haikupumbazi. Na ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam idha hazama amrun kana idha hazama amrun farra ahraa ila swala, akiwa amepata jambo zito basi hukimbilia swala, na huwa akisema ya Bilal arihna biha, Bilali tupumbaze kwa swala. Kwa hivyo raha iko katika swala. Kwa hivyo ukisema rawihu, hiyo raha ni ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Saidina Bilal, tupe raha, akijua kwamba raha ni ile swala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kutajwa Mwenyezi Mungu zile nyoyo hutulia. Kwa hivyo inapokuwa namna hiyo, wajua kwamba taimu hii ni fupi, lazima ufanye bidii upatilize haraka haraka, kwa sababu sisi ni kama wasafiri. Hii dunia ni kama umepita mahali umepumzika, wasafiri baina Mombasa na Nairobi, umefika Mtito Andei tu kiasi cha kuna chai, ndio dunia, alafu endelea na safari yako. Lazima tutunge nyakati, lazima tutunge nguvu zetu, kwa sababu leo pengine tuna nguvu, lakini kesho tutaweza kuwa hatuna. Ukiangalia umri wa mwanadamu miaka 60, miaka 70, miaka 100. Je, pima uangalie kutoka alipoumbwa Nabii Allahi Adam mpaka leo ni miaka milioni ngapi? Mamilioni ya miaka. Haya, wewe umeishi miaka 100. 100 kwenye mamilioni ni percentage gani? Ni kama mfano mtu ana mamilioni ya pesa, wewe utukue shilingi 100, huo umepunguza nini? Huo umetoa kitu gani? Mtu mwenye kama 20 milioni, 30 milioni, wewe utunde shilingi 100 peke yake. Kwa hivyo maisha yetu binadamu ni kama kufumba na kupepesa. Kama kupepesa mato, umri umekwisha. Ule ajuzi wa Bani Israel aliulizwa, aliambiwa kwamba watu watakaokuja akhir zamani, siku za huko mwisho mwisho, amarum baina 80 wa 60. Akauliza akasema 80 basi, miaka 80 tu. Akaambia naam. Na wao walikuwa wakiishi miaka 1000. Wao umri wao mtu mmoja aweza kuishi miaka 1000. Akasema wallahi lau kawa umri wangu ni miaka 80 tu, sina tena, basi zote miaka 80 nitazimaliza katika sijda. Nitasujudu miaka yote 80, sijda moja tu miaka 80, kwa sababu ni umri mdogo, ni kama mzaha unavyokwenda na ukamalizika.
Leo mtu atasema badi nataka kufuata msalsal, nataka kuangalia vipindi fulani, nataka kuangalia kuingia kwenye mitandao, niangalie hii, pengine uko kwenye mitandao 1, 2, 3, 4, nataka kuposti hii, nataka comment hivi. Umri wako ufikirie, miaka yako ufikiria, na uko wapi hapa, na uko hapa kufanya nini? Lakini Mungu hakututia dhiki, ametuambia tusijitie dhiki. Tusijitie dhiki, lakini si hivyo. Ni ibada. Mara moja moja imetokea kwa sababu imani yako iko chini, ni sawa, lakini usitukue wakati wote wateza na simu, wakati wote wateza na vipindi, wakati wote wateza na wengine hata games huwa wakicheza kwenye simu hupoteza nyakati zao. Hii ni hasara na huu ni wazimu. Lakini mwenye akili yake hawezi kufanya namna hiyo. Hii ardhi tunayoishi sisi ni kitu kidogo sana, ndogo sana. Lile jua tunaloliona mbali ni kubwa kuliko ardhi, ni ndogo. Kisha kuna majara. Majara ni mkusanyiko wa malayin minan nujum, mamilioni ya nyota. Hii ardhi nayo iko kama kitone kidogo. Kwa hivyo mambo yote mwenye akili yake afikirie ile nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kutuweka hapa, ametuweka kwa kazi maalum. Usikubali kumfurahisha mwanadamu na umuudhi Mungu. Usikubali kufanya jambo ambalo mwanadamu atafurahi lakini Mungu hatafurahi, kwa sababu umri wako hauruhusu. Alivyoieleza Mtume hii dunia alisema, lau kanat dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udha ma saka minha kafirun sharbata ma. Hii dunia lau ingelikuwa thamani yake yaweza kuwa ni sawa na ubawa wa mbu tu, basi kafiri hangepewa maji. Yani zile mbawa za mbu zina thamani zaidi kuliko hii dunia tunayoipigania. Utaona mtu huhusudu watu, humwangalia huyu, huyu akijenga, huyu akifanyaje, akifanya biashara, amfuata kutoka kwa kumwangalia mpaka kwa kusema mpaka kwa kufanya sihri ili aanguke. Watafuta nini? Hizo hazisaidii. Mwingine ana chuki, mwingine ana balana fulani na fulani, mwingine hazungumzi na huyu, mwingine hazungumzi na yule, mwingine hampigi salamu, mwingine hazungumzi na jirani yake. Twenda wapi? Fa aina tadhhabun. Mwenyezi Mungu atuuliza, fa aina tadhhabun, mwenda wapi? Sisi tumekuja hapa kwa kazi maalum na hatukuja tumeletwa. Ile kazi maalum ni kwa muda mchache. Tukiteza na mambo mengine, ile kazi tutakuwa hatukuifanya na tutaanguka mtihani. Kwa hivyo ni lazima tujue namna ya kujipanga, kila dakika isipotee kufanya amali swaleh, na usikubali kumfurahisha mwanadamu uwe utamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakosa lengo. Kuna watu ambao kwamba ambiwa yakhshawna an-nas yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah fallahu haqqu an takhshawhu, musiwe na hofu na watu. Mungu ndiye anayestahiki kuogopewa kwa sababu ana uwezo, ana nguvu. Kwa hivyo ni kumuogopa Mwenyezi Mungu na kumsikiza Mwenyezi Mungu na kufanya yale ayatakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu anapoanza kufikiria kwa njia anayoitaka sheitani, anaipoteza njia anayoitaka Rahman, itakuwa haina maana yoyote. Na wakati mtu anapofanya ubaya, basi huwa nguvu yake ni mbaya, na akiwa anafanya uzuri huwa ni shakhsia kawiya, ni mtu mwenye nguvu. Kwa hivyo ni lazima tufanye bidii, kwa sababu hii ni kazi ngumu nayo. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Watu wengine hawaelewi, hata ukamwambia waharibu taimu yako hii, usikae kwenye TV masaa yote hayo, usikae kwenye msalsal masaa yote. Ni msalsal ya Kiislamu, hakuna msalsal ya Kiislamu. Zingine nyingi zinazofanya kazi hapo Ni musalsali ambazo zina mafundisho na huyaelewi mafundisho yake kwa namna gani. Kuna sumu ndani yake, wewe huielewi kiharaka haraka. Kuna na hatari ya kuharibu wakati wa kufuata stori za kuzungumza. Leo watupa kipindi cha swala, wakimbilia mbio, kuna kipindi cha TV. Una miaka mingapi utaishi? Na hata kama utaishi miaka 1000, kwa nini wawata ile kazi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waingia katika kazi nyingine? Kwa hivyo ni lazima kwanza tuhakikishe kwamba masaa yetu yote tumeyatumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tumeyatumia kwa faida, tumeyatumia kwa halali. Na ukipumbaa kidogo, ukifanya mzaha kidogo, ukiteka kidogo, Uislamu haukukatazi, lakini isiwe ndio lengo lako kwamba wewe wataka kupumbaa. Unakuwaje ni Muislamu alafu uswali saa 1 asubuhi? Unakuwaje ni Muislamu alafu wewe huonekani kabisa katika swala? Watarajia nini kwa Mwenyezi Mungu? Ulimuelewa vipi Mwenyezi Mungu? Alafu watu wakisema sisi ni Waislamu na wewe wadai ni Muislamu. Yale aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe huyatimizi, huna yakini nayo. Kwa hivyo la kwanza, kitu cha kwanza ni zile amali tuzifanye. Kitu cha pili, tusipelekwe na mwanadamu. Mwanadamu asikupeleke ila pazuri. Mwanadamu anakuambia fanya haya mazuri, hoyo mshukuru. Lakini mwanadamu anakuambia fanya hili na liwe halikushikana na Mungu, wachana naye, shika upande wa Mungu. Ndio ule shairi asema, walaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tardha wal anamu ghidhabu walaita alladhi baini wa bainika amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Natamani Mungu wangu uwe tamu kwangu, watu wengine wote wawe utungu shauri yao. Natamani Mola wangu uridhike wewe, watu wengine wote wakiudhika wakikasirika ni shauri yao. Natamani Mola wangu kwangu na kwako kujengeke upande wako, na wengine zao zikivundika shauri yao. Mapenzi yako yakiniingia, yakinivaa katika moyo, basi mengine yote ni sahali. Na kila kilichoko juu ya mtanga ni mtanga. Kinachotembea juu ya mtanga chochote, awe na ukubwa wowote, awe na cheo chochote, awe na nguvu yoyote, awe na utajiri wowote, asikutishe. Kullu alladhi fawqa turabi turabu, kila kilichoko juu ya mchanga, juu ya ardhi ni mchanga asili yake. Sasa mwanadamu yote anayeonyesha kwamba yeye ana nguvu, yeye ni mtanga, ameumba kwa mtanga na mwisho wake atarudi kwa mtanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tumewaumba kutokana na ardhi na mkatoka katika ardhi na mtarudi tena katika ardhi. Kwa hivyo hakuna namna ya binadamu kumtisha binadamu mwenzake, na huyu binadamu mwenzake akatishika, akawa atawata jambo la sawa, atawata kufanya kheri, atawata kufanya uzuri, kwa sababu nimetishwa, kwa sababu naogopa, kwa sababu nina hofu. Hiyo ni hatari na nina haja. Pengine mara nyingi linalofanya hivyo ni kwamba mtu ana haja fulani. Akiwa na haja fulani, anapoambiwa afanye kitu fulani, tayari ajitolea bila kuangalia upande wa Mungu ni sawa au si sawa. Makosa. Lolote utakaloambiwa kufanya, kwanza angalia, je, Mungu wangu ameridhika? Kama Mungu hajaridhika, fanya lile la Mungu, hili lake mwatie mwenyewe, na Mungu hakuangalia. Atakupa nusra, atakupa uwezo, utashinda, na nguvu zake hataweza kukufanya chochote. Ndio unasema bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu hakuna kinachodhuru katika mbingu wala katika ardhi, na yeye Mungu asikia na ajua na akufahamu. Katika tauhidi waambiwa Mwenyezi Mungu yasma'u dabiba namlati as-sauda fi sakhrati samma fi lailati dhalma. Mungu husikia mlio wa kitungu kile kidogo cha sukari, humsikia akitembea Akienda hilo guu moja limpiga di di di, yale maguu yake anapokanyaga Mungu huyasikia. Tena si kwamba atembea kwenye karatasi au majani, katika jiwe lile leusi zito ambalo halitoi sauti, Mungu husikia. Tena si wakati aonekana mchana, ni wakati wa usiku, Mungu asikia. Sasa wewe kuwa na Mungu kwanza, usitegemee kwa huyu, na ukiona una hofu simama usiku, muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, umwambie na kuomba ya Rabbi na kunyenyekea, unisaidie katika shida hii, na Mungu atakutoa mara moja. Kwa hivyo usifanye jambo ambalo ni la kumridhi binadamu na lina makosa. Kama ni jambo zuri, ni vizuri tufanyiane mazuri. Kama ni mambo ya sawasawa, ni vizuri tusaidiane. Kama ni mambo ya sawasawa, tupeane nguvu. Lakini kama ni makosa, hata kama ni damu yako, wata kusema kwamba damu si maji. Damu ni maji katika batil. Damu afadhali maji katika batil. Lakini damu ambayo yasema damu si maji katika batil, wewe ukafuata ile damu ukawata haki, basi hapo utakuwa umeingia katika madhara. Ule mtu mwanadamu atakufanyia nini kwani ukimsikiza yeye? Atakutia peponi ambao ndio lengo? Hana pepo, yeye mwenyewe hajijui. Atakutia motoni? Hana moto, yeye mwenyewe hajijui. Kwa hivyo usikubali kabisa kwenda kwa matakwa ya binadamu ukatoka katika mlango wa Mwenyezi Mungu. Kuna bwana mmoja alimwambia mwenzake, saadhumuka dhamman yadkhulu ma'ak alqabra ma'ak, yadkhulu ma'aka alqabr, nitakutukana matukano ambayo kwamba mpaka kaburini utaingia nayo. Ule bwana akamwambia, ma'aka yadkhul, yataingia pamoja na wewe, si mimi. Huwa hakuna faida. Umemuingia mwenzako bila ndia, hakuna faida. Kwa hivyo lazima ufanye bidii iwe umemtegemea Mungu, umeingia upande wa Mungu. Na hii ni ngumu kama tulivyosema, lakini imani ikipanda, ukimtambua Mungu kisawasawa, ukisikia utamu halawatal iman, yani ni kama hapa duniani kila ukipanda juu waona vitu vidogo, mpaka ukiwa kwenye ndege waziona jumba kama zibiriti, mara nyingine huzioni kabisa, waona alama tu. Basi vile ndivyo inavyokuwa kwa mtu akikua ile imani yake. Ile imani ikijaa katika moyo, huwa ukipanda, huwa huogopi tena, huwa waelewa maana ya kutawakkal, huwa waelewa maana ya ikhlasi, huwa waelewa maana ya thika, huwa waelewa maana ya tumaanina na sakina. Sasa kila ukijijenga kwa imani, kwa ibada, kwa amal saleh, we huwa ukipanda juu. Usikubali mtu ambaye ni mwanadamu kukutoa katika malengo yako. I'mal liwajhin wahidin yakfika kulla alawjuhi, fanya kwa ndia moja. I'mal liwajhin wahidin yakfika kulla alawjuhi, fanya kwa njia moja tu ya Allah. Kila unalofanya Allah. Je, Allah ameridhika? Je, Allah atafurahi? Je, Allah ameniamrisha hivi? Basi yakfika kulla alawjuhi. Hiyo ndia moja itakutosheleza kushinda ndia nyingine zote zitakazokuwa. Hakuna kitisho chochote, mtu hajijui yeye, hajui hapa yeye na magharibi atafika wapi, na asubuhi atafika wapi, atakuwaje, atafanyika nini. Hawezi kukutishia wewe maisha akakuharibia maisha yako. Mategemeo yawe kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupatilize wakati wa kuyatenda mema, na tukiyatenda mema kuna wengine wataingia katikati ili tusiyatende yale mema. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Mungu ataka kukubali toba zenu. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, na wale wanaofuata shahawa wataka antamilu mailan adhima, mupondoke muingie katika ubaya wazima wazima mumalizike. Kwa hivyo lazima tuwe na hadhari, kwa sababu umri ni mfupi. Usimuhusudu mtu, Tusimchunguze mtu. Leo utaona huyu uliza, humwambia huyu fulani amekwenda wapi, nasikia fulani amesafiri, tena amesafiri na mke wake, sijui watoto wake ni kadhaa, sijui biashara zake ni kadhaa. Umeupata wapi wakati huu wa kuutezea? Wewe yako, watoto wako, mke wako, biashara zako. Hii ni time ya kujipangia mambo yako, ibada zako, namna ya kuishi, nguvu zako, panga mwenyewe. Hakuna wakati wa kuangalia wengine. Wewe muangalie Mungu tu mbele yako, hakuna kitu kingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mato yenye busara ambayo hatutaangalia mahali pengine isipokuwa kwake yeye, na atusaidie pamoja na udhaifu wetu tuwe ni wenye kufika kwenye radhi yake. Subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.